Kwingineko ni kuwa halmashauri ya ustawi wa bonde la Kerio imezindua mradi wa kupanda miche milioni 1 ya miti katika eneo la Parua, kaunti ya Pokot Magharibi. Eneo hilo lilikumbwa na maporomoko ya ardhi mnamo mwaka 2019 ambapo watu 52 walipoteza maisha. Akiongea wakati wa kuzindua shughuli hiyo, mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Sami Naporus alisema wanalenga kuhusisha shule 50 za eneo hilo katika operesheni hiyo ya upanzi wa miti kwa lengo la kupiga jeki ajenda ya rais ya kuongeza utando wa misitu humu nchini mbali na kuimarisha uzalishaji chakula katika kaunti hiyo.
Schools to distribute 260 seedlings and also support our farmers with the fruit seedlings, because that's one area that the regional development authorities is currently focusing on. We were in Elgeyo Marakwet. Next week we'll be doing the same exercise, distributing over 200,000 seedlings in schools in area around Uasin Gishu County and Nandi.
Tunataka pia kulete the capacity building ili watu ya sehemu hii wawe pia wanauza mambo ya the nurseries, wana generate wenyewe ili kazi ya mazingira iwe ni a daily habit in their operations.